Faida saba atakazoweza kuzipata mtu anayefanya tendo la ndoa mara kwa mara. Mara nyingi watu wanaofanya tendo la ndoa mara kwa mara ama wanaopenda kufanya tendo la ndoa mara kwa mara wanaonekana ni wauni sana, wanaonekana ni watu ambao hawajielewi. Leo nataka uwaze tofauti. Mtu anayefanya tendo la ndoa mara kwa mara anapata faida kubwa sana na nyingi sana tofauti na yule mtu asiyefanya tendo la ndoa mara kwa mara. Karibu sana, naitwa Mwombeki Crispin na hii ni Mbeki TV. Kama bado hujasubscribe account yangu ya YouTube, basi napenda uchukue muda huu kwenda kusubscribe. Nenda katika uwanja wa YouTube, andika Mbeki TV, utaona account yangu pale, kisha utasubscribe. Ama unaweza ukabonyeza link iliyo kwa juu hapo katika bio yangu, itakupeleka katika uwanja wa YouTube, utasubscribe. Pia usiache kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii hii inayopita hapa mbele, Instagram, TikTok, kwa jina hilo hilo la Mbeki TV. Karibu sana kuweza kuzifahamu faida saba atakazozipata mtu anayeshiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Watu wengi tendo la ndoa wanalichukulia kama ni sehemu ya starehe, na wengine wanalichukulia kama ni sehemu ya kujenga familia, kupata watoto, na wengine kama wajibu wa katika mahusiano ama katika ndoa. Lakini leo mimi nataka nikwambie kuna faida nyingi sana zinazoweza kupatikana kwa wewe kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Na hizi ni faida saba utakazoweza kuzipata kama utashiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Faida ya kwanza atakayoipata mtu anayeshiriki tendo la ndoa mara kwa mara ni kuimarika kiafya. Kama utakuwa unafanya tendo la ndoa mara 3 mpaka mara 4 kwa wiki, afya yako itaimarika siku baada ya siku, lakini pia itakuepusha na baadhi ya maradhi. Tendo la ndoa litakusaidia kuimarisha afya ya ngozi yako. Faida ya pili unaweza kuipata kwa kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara ni kuweza kufanya mwili wako relax na akili yako relax. Inasadikika watu wanaofanya tendo la ndoa mara kwa mara wanakuwa very flexible, tofauti na wale ambao hawafanyi tendo mara kwa mara. Lakini pia wanakuwa na mitazamo chanya zaidi, wanakuwa na uwezo wa kufikiria kwa haraka, wanakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa muda mfupi sana, wanakuwa wana akili zaidi ya yule mtu asiyefanya tendo la ndoa mara kwa mara. Faida ya tatu atakayoenda kuipata mtu anayependa kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara ni kurefresh mwili wake. Mara kadhaa tunatumia sehemu kadha wa kadha kwenda kurefresh mwili na akili. Wengine wanaenda swimming, wengine wanaenda massage, wengine wanaenda beach kuweza kuhakikisha wana refresh tu, wanapata hali mpya. Sasa mtu anayefanya tendo la ndoa mara kwa mara, ili tendo litamfanya aweze kurefresh kiakili, kimwili na kila dakika kujiona ni mtu mpya mbele ya hadhira. Na utaweza kuwa shuhuda kama wewe ni mfanyaji wa tendo hili, kila unapomaliza kulifanyaga hili tendo unajisikia mtu mpya, unajisikia kama kuna mzigo fulani umeweza kuutua. So hiyo ni faida ya tatu atakayopata mtu anayeshiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Faida ya nne atakayopata mtu anayeshiriki tendo la ndoa mara kwa mara ni kuwa na uwezo wa kuachana na vilevi vingine vyote kama ni mtumiaji. Ama kuna uwezekano asiwe anatumia vilevi vingine, asiwe anatumia kilevi kingine chochote zaidi ya tendo tu la ndoa. Na mara nyingi tumeona ushuhuda mwingi sana, mtu asiyependa kunywa bia, asiyevuta sigara, asiyevuta marijuana, asiyekula milungi, mara nyingi watu wanaombea style yako itakuwa ni tendo la ndoa. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwenye kupenda kufanya tendo la ndoa hana uwezo wa kuishi kwa style hiyo tu na akaachana na style zingine zote. Kwa hiyo leo kama unataka dawa ya mtu aache pombe, aache vitu vingine, hebu mbadilishe, mfanye apende sana kufanya tendo la ndoa kuliko vitu vingine vyote, na hapo atapata urahisi wa kuachana na vilevi vingine na kubakia katika tendo la ndoa. Hiyo ni faida ya nne atakayopata mtu anayefanya tendo la ndoa mara kwa mara. Faida ya tano, watu wanaoshiriki tendo la ndoa mara kwa mara ni watu wanaoweza kujiamini. Inawatengenezea confidence, namna ya kujiamini. Ni tofauti na watu wasioshiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Ukifanya tendo la ndoa mara kwa mara inakujengea confidence, namna ya kujiona mwamba, namna ya kujiona wewe ni malkia, namna ya kujiona wewe ni mzuri, namna ya kujiona hakuna kitu kinachokubabaisha. Kwa hiyo ina produce confidence yako, unakuwa na confidence kubwa sana. Kwa hiyo tendo la ndoa linakusaidia kuongeza hali ya kujiamini. Kwa kama una mashaka kutojiamini, penda sana kufanya tendo la ndoa. Hii itakujengea hali ya kujiamini. Na unaona watu wasiopenda kufanya tendo la ndoa mara kwa mara wanakuwaga sio watu wa kujiamini. Hata wakiingiaga chumbani, yani zima taa, fanya, lakini yule konki master mwenyewe moto wake nadhani mnaujua. Akiwa chumbani unaweza kushangaa sebleni, kwenye sofa, wapi, barabarani, kwenye gari. Kwa hiyo anakuwa na confidence kubwa sana, lakini hata mbele ya hadhira ni watu ambao sio watu wapole wapole, sio watu wa kukaa nyuma, ni watu wale wako very sharp. Unajua mtu anayependa sana tendo la ndoa unaweza ukamwangalia tu Hata kwenye mkusanyiko wa watu ukimwona unasema huyu hapa, huyu ili tendo analipenda. Kwa nini? Kulingana na uwezo wao wa kujiamini, uwezo wao wa kuzungumza, uwezo wao wa kupambana na vitu, uwezo wao wa kushiriki vitu. Kwa hiyo na mtu asiyefanya ili tendo unaweza ukamuona hata mbele za watu hivi ni mtu ambaye muoga muoga. Sasa mtu anayependa kufanya ile tendo inamuongezea confidence, kujiamini, anakuwa sio muoga muoga. Hiyo ni faida ya tano atakayoweza kuipata mtu anayeshiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Na faida ya sita atakayopata mtu anayeshiriki tendo la ndoa mara kwa mara ni kumsaidia kumuondolea msongo wa mawazo, kumuondolea stress. Tendo la ndoa linaondoa stress, lakini pia litamfanya asiwe na kisilani kisilani. Mara nyingi watu wasiofanya tendo la ndoa, jambo dogo tu anaweza akakasirika, akapaniki, mkagombana. So tendo la ndoa linakusaidia sana kuweza kukupunguzia msongo wa mawazo, kukupunguzia hasira zisizo na msingi. Wewe ndani ya nyumba hapo, kama mwanamke wako ni kisilani kisilani, shiriki naye tendo la ndoa. Na mara kadhaa ili mnaweza mkawa washuhuda watu wengi sana. Umemkosea mwenzako, unaona una namna ya kumuomba msamaha, ndani kawaka makelele, shiriki naye tendo la ndoa. Na utaona baada ya kushiriki tendo la ndoa, baada ya kushiriki naye tendo la ndoa, baada ya kushiriki naye tendo la ndoa, hali inabadilika, anakusamehe na mnaanza kurasa nyingine mpya. Kwa hiyo mtu anayeshiriki tendo la ndoa mara kwa mara inamsaidia kuondoa hasira, kuondoa msongo wa mawazo, kutokuwa mtu wa kuwa kisilani kisilani tu, mtu wa kununa nuna tu, mtu wa ugomvi ugomvi tu. Kwa wakati mwingine kumuona mtu ananuna nuna hivi ndani ya nyumba ama mpenzi wako kisilani kisilani, hebu tafakari, tendo la ndoa mnalifanya kiusahihi? Watu wengi wanaofanya tendo la ndoa kiusahihi katika nyumba zao, huwezi kukutana na wananuna nuna. Watagombana sasa hivi, kesho wanacheka. Watagombana sasa hizi, baada ya dakika 5 wamecheka, wamefurahi. So litumie tendo la ndoa kama kuweza kuondoa msongo wa mawazo, lakini tumia tendo la ndoa kama kuweza kumuondolea hasira mwenzako, kumfanya mwenzako akusamehe, kumfanya mwenzako ajisikie vizuri. Faida ya saba au ya mwisho, tendo la ndoa linaongeza upendo katika mahusiano yako. Tazama, kutofanya tendo la ndoa kwa usahihi, mahusiano mengi sana yanavunjika. Sijui anifikishi, sijui sina furaha, miezi mitatu hatujashiriki tendo la ndoa. Unashangaa mwanamke ama mwanaume unampa kila kitu, lakini kumnyima lile tendo linaweza likafanya vitu vyote unavyompa vionekane havina msingi katika maisha yake. Kwa hiyo kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara na mwenzako kutaongeza upendo wenu, lakini pia kutaimarisha ile chemistry, bond yenu itazidi kuwa kubwa. Kuna watu kutoshiriki tendo la ndoa mara kwa mara katika nyumba zao, wamekuwa wanaogopa waume zao kama sio wanaume zao. Ukiwakuta uko nje unaweza ukasema huyu na huyu ni marafiki. Yaani hawana ile chemistry, hawana ule ukaribu wa namna kubwa ya kusema mpaka mtu ukiona unasema hawa ni wapenzi. Hawana. Kwa nini? Wamekosa kuwa na chemistry nzuri kwa sababu hawashiriki tendo mara kwa mara. Lile tendo ni muunganiko wa mwili, miili miwili kuwa katika mwili mmoja. Sasa mkishiriki sana tendo la ndoa inawasaidia sana kuimarisha mahusiano yenu. Hata tokee mtu kuja kuwataka kuharibu mahusiano yenu, ni wepesi sana kuzungumza masuala magumu katika namna nyepesi, ni wepesi wa kusameheana katika masuala magumu. Kwa hiyo kama unaona mahusiano yako yanalegalega, hebu ongeza juhudi katika namna ya kuifanya ile tendo kiufasaha, ama ongeza dozi katika ile tendo, mlifanye mara kwa mara na mwenzako. Hizo ni faida 7 zinazopatikana na kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Angalizo, hakikisha unashiriki tendo la ndoa na mtu mmoja, sio watu wengi tofauti. Lakini pia jitahidi ukashiriki litendo katika ndoa. Oaneni, mshiriki litendo kwa uhuru, lakini pia msisahau kutumia kinga na njia nyingine zote zitakazokuwasaidia kuepusha na maradhi, lakini pia kuwaepusha na mimba zisizotarajiwa. Naitwa Mwombeki Crispin, hadi wakati mwingine tena. Bye bye.